Rais Samia Suluhu Hassan ahudhuria miaka 30 ya mauaji ya Kimbari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya miaka 30 tangu kutokea mauaji ya Kimbari Kigali nchini Rwanda, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika katika makumbusho ya mauaji ya Kimbari Kigali Rwanda kwa kuhudhuriwa na viongozi kutoka nchi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Pamoja na mambo mengine ikiwemo kuweka mashada ya maua kwenye makaburi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na viongozi mbalimbali wameshuhudia Rais wa Rwanda Paul Kagame akiwasha mwenge wakati wa kumbukumbu ya mauaji ya Kimbari huko nchini Rwanda. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya miaka 30 tangu kutokea mauaji ya Kimbari Kigali nchini Rwanda, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika katika makumbusho ya mauaji ya Kimbari Rwanda, ambapo yamehudhuriwa na viongozi kutoka nchi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda apokelewa kwa shangwe. Rasmi mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Makonda amepokelewa muda huu katika uwanja wa ndege wa Kisongo jijini Arusha. Paul Makonda amechaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya kutoka katika kazi aliyokuwa akitumikia ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, na nafasi yake kuchukuliwa na Amos Makalla, na yeye kukabidhiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye rasmi mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amepokelewa kwa shangwe muda huu katika uwanja wa ndege wa Kisongo jijini Arusha. Ajali ya boti yaua watu 90 nchini Msumbiji. Zaidi ya watu 90 wamefariki dunia baada ya boti kuzama kwenye pwani ya kaskazini ya nchini Msumbiji, mamlaka zimeripoti habari. Maafisa katika jimbo la Nampula wamesema watu watano wameokolewa kati ya watu 130 wanaodhaniwa kuwa ndani ya chombo hicho. Walikuwa wakikimbia milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu, amesema afisa wa jimbo Jaime Neto. Watoto wengi ni miongoni waliofariki dunia katika ajali hiyo, kwa sababu boti hiyo ilikuwa imejaa watu na haikuwa mahususi kwa kubeba abiria, ikaishia kuzama, alisema bwana mmoja Neto. Picha za video ambazo hazikuweza kuthibitishwa uhalisi wake kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha miili ikiwa imelazwa pwani. Boti hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka Lunga kwenda kisiwa cha Mozambiki kilichopo kwenye mwambao wa Nampula, imeripoti RTD ya Ureno. Jimbo la Nampula limeathiriwa sana na kipindupindu ambacho kimesambaa pia katika nchi kadhaa za Afrika. Ni taarifa kutoka huko nchini Msumbiji. Hatimaye zaidi ya watu 90 wamefariki dunia baada ya boti kuzama kwenye pwani ya kaskazini ya nchini Msumbiji, mamlaka zimeripoti habari hiyo. Maafisa katika jimbo la Nampula wamesema watu watano wameokolewa kati ya 130 wanaodhaniwa kuwa ndani ya chombo